Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, sasa ratiba ni wanafunzi wa Al-Habib Said Hussein Badawi Jamalul Lail au Jamalul Lail. Yupo hapa Ustadhi Adam Ahmad Abdallah na Ustadhi Ismail Muhammad. Vizuri Ustadhi Adam kwenye hii bahari ya kusema wala si mambo yake, ndio maana mwanzo nimempanga akasoma kidogo Mheshimiwa Mufti, lakini sema kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashindwa sijui niseme nini kuhusu msiba huu uliotukuta, kuondokewa na mlezi wetu na ni shekhe wetu. Mimi kanchukua hata sijabale kwetu Kisiju huko, na Ustadh Alhadi kachukua vijana wawili, hajasomesha yoyote hapa. Tukawa hapa Jumuiyatul Islamia, hajafungua Madrasatul Badawi. Tumesoma hapa Muslim School Jumuiyatul Islamia, mimi na Ustadh Alhadi. Wakati huo alikuwa headmaster pale Sheikh Abdullah Idi cha Urembo pale Jumuiyatul Islamia. Tukazunguka mjini sehemu nyingi sana, hajapata mahala. Hapa Pemba Street tulikuwa naye Said Hussein vile vile, kwa Ibrahim Mayai Pemba na sikukuu tumefungua madrasa pale. Mimi na Ustadh Alhadi tunasomesha watoto wakati wa Sheikh Ismail hajaja. Tulipotoka pale, almarhum Sheikh Ahmed Saleh Busaidi alikuwa luwali wakati ule wa mji huu, akamwambia Said Hussein, usishughulike sana, mara unaondolewa hapa na watoto pale pana msikiti haufanyi kazi, umekufa kabisa, ndio msikiti Badawi umeanguka, hauswaliwi, haufanyiwi chochote, umeanguka upande mmoja. Tukamkuta mzee mmoja pale analimalima mboga, akitwa Mzee Ali, mtu wa Tanga. Tuko mimi na Ustadh Alhadi na Said Hussein, akachukua msikiti ule, tukawa sisi tunalala pale na Ustadh Alhadi kwenye 1900 sijui 60 au 50 na tupo pale. Wenzetu hawajaja hawa kina Ustadh Ismail, mimi na Ustadh Alhadi na Said Hussein tupo pale. Pakajengwa banda, ndio madrasa. Palikuwa na mti mmoja mkubwa mvule, ndio ulipojengwa banda la madrasa pale. Ukahuishwa msikiti ule uliokufa kidogo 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 mpaka ukawa msikiti wa kuswaliwa. Kabaki pale, ndio walipokuwa wanakuja tena kina Sheikh Ismaili, kina Abdallah Mzee Mwita, kina Uthmani Saidi, wakadha, siwezi kuwahesabu. Tukawa nao pale. Said Hussein katulea pale, mwisho akatupa sisi ndio kusomesha pale. Labda leo hatukuiacha kazi hiyo mpaka leo. La fakhra, hatujisifu wala nini. Waloona wameona, wasiona tunaambia sisi ndio tulioanza pale. Na bwana mkubwa Allah arhamhu rahmatul wasi'a. Salamu alaykum.